Sana. Haleluya. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kutufuatilia, kipindi kinachoendelea ni kipindi cha masifu ya jioni ama Evening Glory ambacho kinarushwa kutoka kanisa la Blood and Water of Jesus BAWOJ Ministries. Kanisa hili linapatikana maeneo ya Kivule frame 10. Unaweza ukaja kwa kutumia njia ya Banana, baadaye Kitunda, unachukua barabara ya Matembele ya pili mpaka unafika mahali hapa. Hii ni kwa wale wanaotoka mitaa ya Ilala, Posta, wanaotoka maeneo ya Kariakoo, wanaotoka Mbezi ya Kimara na Mbezi Beach, wanaotoka Tegeta na Bunju, wanaotoka maeneo ya Kibaha na wale wanaotoka maeneo mengine kama Tabata, Kinyerezi, Malamba Mawili na sehemu zingine kama hizo. Aha, wote mtaweza kutumia Buguruni pia, wote mtaweza kutumia hii barabara ya Airport maarufu kama ijulikanayo kwa jina la Mwalimu Nyerere Road. Na utafika mpaka eneo moja linaitwa Banana, baadaye utaingia kushoto kufuata hiyo njia inayokwenda Kitunda, barabara ya Kitunda, na ukifika hapo unafuata ile barabara ya lami inaelekea Matembele ya pili, na hatimaye ukafika sehemu moja inaitwa Frame 10. Ukifika 10 ulizia kanisa la BAWOJ Ministries ama kanisa la mchungaji Majani. Utaweza kuuliza dereva pikipiki yoyote ataweza kukufikisha mpaka mahali hapa. Lakini kwa wale wanaotoka Kigamboni, wanaotoka Tandika, wanaotoka Temeke, wanaotoka maeneo ya uhasibu, kwenye chuo cha uhasibu maeneo hayo, na maeneo mengine yanayofanana na hayo yakiwepo Mtoni kwa Azizi Ali, Mtoni Kijichi na maeneo mengine kama hayo. Mbagala, mnatumia barabara ya Mbagala, mnakuja eneo fulani linaitwa Chamazi. Unakuja na hiyo barabara ya Chamazi Tukisewe, Mbande, lakini unafika mpaka eneo moja linaitwa Kisewe. Ukishafika Kisewe unaulizia bodaboda, unawaulizia wale madereva pikipiki, waulizie kwa Pastor Sitta Majani, wataweza kukufikisha mpaka mahali hapa, na hakika utaweza kushiriki ibada pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada za masifu ya jioni almaarufu kama Evening Glory. Lakini bila kusahau kwa majira ya siku ya Jumapili tunakuwa tuna ibada mbili, ibada ya Kiingereza ambayo inaanza saa mpaka saa 3, lakini baada ya hapo tunakuwa na ibada ya inamalizika mida ya saa 7. Ibada ya Kiswahili inamalizika mida ya saa 7. Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Pastor Sitta Richard Majani. Tuko live kupitia YouTube channel ya Pastor Majani, Sitta Majani, kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini pia mimi ndiye mbeba maono ama founder wa kanisa hili la BAWOJ Ministries almaarufu kama Blood, ambao maana yake ni Blood and Water of Jesus Ministries. Aha, karibu sana kwenye ibada, na mimi ndiye senior pastor, mchungaji kiongozi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru waandaaji wote wa ibada, wakiwepo watu wa muziki na wale wazee wa kanisa ambao waliweza kuwahi ibadani. Mungu awabariki sana sana sana. Hatutakuwa na muda mrefu kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yatafuata baada ya ibada hii. Kwa hiyo karibu sana. Somo letu ambalo tunaendelea nalo ni somo ambalo linakwenda kwa kichwa cha msaidizi wa hatima yako. Lakini nikuandae tu kwamba Ijumaa hii tutakuwa na mkesha wa nguvu sana wa maombi na maombezi ambao utakwenda kwa kichwa cha mkesha ambao utakwenda kwa kichwa cha kurudisha, kukomboa mateka. Tutakuwa tunakomboa mateka. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye utaweza kupata neema ya kushiriki na sisi ibada ya mkesha Ijumaa hii ambayo itakuwa ni Ijumaa ya tarehe 29. Mungu akubariki sana. Aha. Sasa tuna somo ambalo linakwenda kwa kichwa cha msaidizi wa hatima yako. Msaidizi Hatima yako. Jana tuliweza kuangalia namna ambavyo maandiko yalikuwa yanatusisitiza kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na mstari wa 2, namna ambavyo maandiko mwandishi wa Waebrania alitukumbusha kwa habari ya tusiache kuwakaribisha wageni, maana katika kukaribisha wageni kuna wengine walikaribisha malaika. Lakini nikakwambia usisome Biblia upande mmoja, kwa sababu kuna waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 4. Yeye sasa amekuwa aware baada ya kugundua ya kwamba kuna watu waliojiingiza kwa siri katikati yao, walifanyika kuwa ndugu, kumbe ni ndugu wa uharibifu ambao waliingia kwa ajili ya kuwachunguza uhuru wao ili wapate kufanya nini? Wapate kuwatia utumwani. Na mimi niko hapa kukwambia ya kwamba ingawa Biblia katika Waebrania 13 mstari wa 2 inatusisitiza kukaribisha watu, lakini tukaambiwa ya kwamba katika kukaribisha watu kuna wengine walikaribisha malaika. Hiyo ni Waebrania 13:2. Lakini na mimi ninaendelea kukwambia ya kwamba ni muhimu sana pia kuomba kwa ajili ya kila ambaye unamkaribisha katika malango ya nyumba yako, kwa sababu kama hautaomba uwe na uhakika huyo mtu ambaye anaweza kaingia kwenye malango ya nyumbani kwako anaweza kawa si malaika, bali akawa ni mtu aliyekuja kwa ajili ya kuchunguza uhuru wako ili akutie utumwani, sawasawa na Wagalatia 2:4. Kwa nini kifanyike, mtu wa Mungu? Tukasema lazima tuwe makini na watu wanaotuzunguka kwenye maisha yetu. Lakini nikakwambia kwamba ili mwanadamu apate kufanikiwa kwenye haya maisha inategemeana na namna ambavyo anaimarisha mahusiano yake pia na watu, kwa sababu kufanikiwa kwa mwanadamu yoyote ni pale alipoimarisha mahusiano yake na Mungu, lakini alipomuomba Mungu kwa habari ya kumpa majibu, wakati wote Mungu aliinua watu. Manake unahitaji msaada kutoka kwa Mungu ili Mungu akujibu juu ya mahitaji yako. Jambo ambalo watafanya ni kuleta watu kwenye maisha yako. Manake wako watu ambao wamekusudiwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kwa ajili ya kubarikiwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana kuwathamini watu, ni muhimu sana kuwaheshimu watu, ni muhimu sana kuwapuuza watu. Lakini hata kama utawaheshimu watu na kuwapenda sana, ni muhimu pia kuomba kwa ajili ya watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, kwa sababu kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni mlango. Aidha anaweza kawa mlango mbaya ama mlango mzuri. Mtu yoyote anayekuja kwenye maisha ya kwako ni mlango. Unaweza ukawa ni mlango ambao utakuingiza hatiani au utakupeleka kwenye mashaka, au anaweza kawa ni mlango wenye kukubariki. Kwa nini nasema hivyo? Shetani na Mungu wote ni roho, na wao wote ili waweze kujifunua na kudhihirika hapa duniani wanatafuta mtu ili waweze kujifunua, wanatafuta mtu ili waweze kudhihirika. Kwa kwenye maisha tuliyo nayo, mwanadamu anaweza katumiwa aidha na Mungu ama na shetani. Kwa hiyo ni muhimu sana katika watu ambao unaruhusu wakukaribie, sawasawa na Waebrania 13:2 ambao unawakaribisha kwenye maisha yako. Ni muhimu sana aidha kumuuliza Mungu ama kumuomba Mungu juu ya hao watu kama ni watu sahihi ama si sahihi. Usisahau, kufanikiwa kwa mtu yoyote kwenye maisha tulionayo lazima alitumika mtu, na kuanguka kwa mtu kwenye maisha tulionayo lazima alitumika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanaweza wakatumika kwa uzuri, lakini watu hao hao wanaweza wakatumika kwa ubaya. Wanaweza wakatumika kwa uzuri sawasawa na Waebrania 13:2, na wanaweza wakatumika kwa ubaya sawasawa na Wagalatia 2:4. Kwa hiyo sasa, kwa mantiki hiyo nikasema Kwa sababu sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kumjua nani mzuri na nani mbaya. Unahitaji kuwa mtu wa maombi ili Bwana apate kukusaidia kuwaondoa wasio sahihi kwenye maisha yako ambao hawakuletwa na Mungu, na baada ya hapo waletwe walio sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nini ninachotaka kusisitiza, unamhitaji mtu katika kuinuliwa kwako, kwa sababu Mungu anatumiwa mtu. Kuna pointi hii hapa inasema, kila mahali ambapo Mungu alitaka kumwokoa mtu au taifa, alitumia mtu mmoja. Kila mahali ambapo Mungu alitaka kumwokoa ama kumsaidia mtu au taifa, alitumia mtu mmoja. Mara nyingi Mungu hatumii kundi la watu. Mungu anatumia mtu mmoja anapotaka kufanya jambo fulani kwenye jamii, anapotaka kuiokoa jamii kutoka kwenye changamoto fulani, anapotaka kumsaidia mtu mmoja kutoka kwenye changamoto fulani. Mara nyingi Mungu anatumia mtu mmoja kwenye aina yoyote ya wokovu, kwenye aina yoyote ya kumsaidia mtu, Mungu hutumia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu kile cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 22 na mstari wa 30. Ezekieli 22 na mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu. Nitarudia. Ezekieli 22 mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Narudia. Anasema katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 30, anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Mara nyingi Mungu anataka kukomboa jamii ya watu. Mara nyingi Mungu anapotaka kumkomboa mtu, mara nyingi Mungu anapotaka kukomboa taifa ama jamii fulani ama mtu mmoja, Mungu hutumia mtu. Unapomuomba Mungu kwa habari ya changamoto yoyote kwenye maisha yako, kitu ambacho Mungu anafanya, analeta mtu kwenye maisha yako. Na ndio maana anazungumza katika kitabu cha Ezekieli, anaeleza wazi, anasema nalitafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka nipate kujenga boma. Na anasema alitafuta mtu na hakupata mtu. Hajasema anatafuta watu, amesema anatafuta mtu. Mara nyingi Mungu anapotaka kufanya jambo kwa ajili ya jamii, hatafuti kundi kubwa la watu, anatafuta mtu. Na ukisoma kwenye maandiko sehemu nyingi ambazo Mungu aliweza kusaidia taifa, especially taifa la Israeli ambalo tumekuwa tukilitazama kama role model kwa ajili ya Ukristo wetu. Taifa la Israeli mahali ambapo lilipita katika changamoto ya kuingizwa katika utumwa pengine na taifa fulani, Mungu alichofanya, aliweza kuinua mtu mmoja ambaye alisimama kama muamuzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Mungu hakutumia kikundi cha watu, Mungu alitumia mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Israeli wako utumwani Misri, Mungu alimuinua Musa, na Musa ndiye aliyetumiwa na Bwana kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Lakini kama haitoshi, bado Tunamuona Gideoni wakati wako chini ya utumwa na mateso ya Wafilisti. Walikuwa wakivuna vyakula, wanakimbilia kwenye mahandaki kujificha. Walikuwa wanapita kwenye changamoto kubwa, lakini bado maandiko yako wazi yanatueleza namna ambavyo Gideoni alitumika kama chombo kidhaifu kabisa kwa ajili ya taifa la Israeli. Niko hapa kukuambia jioni ya leo, yawezekana ukawa ni wewe umetumiwa na Mungu kama mbeba hatima wa familia yako. Unaweza ukawa ni wewe umeinuka kama mbeba hatima wa ukoo wako. Mara nyingi Mungu hatumii watu wakubwa, hatumii watu wenye majina. Mara nyingi Mungu hatumii watu wengi. Mungu anatafuta mtu mmoja kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa unapohitaji msaada wa aina yoyote katika maisha yako na ukamwomba Mungu, kitu ambacho Mungu atafanya ni kuinua mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu siku zote anatumia watu. Kwa watu ni viumbe potential kwa ajili yako. Kwa sababu katika maisha tunayoishi Mungu ametengeneza mfumo, sema mfumo. Huu mfumo ameutengeneza kwa ajili ya wanadamu wengine kutimiza makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anaelewa ninachosema? Mungu anatumia mtu. Nataka nikuoneshe kisa kingine hapa. Tunaangalia kisa cha mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anatafutwa kuuawa. Alipokuwa anatafutwa kuuawa. Mtume Paulo wakati anatafutwa kuuawa, utaona namna ambavyo hili jambo linafanyika. Na mimi ninataka nikuoneshe wakati anatafutwa kuuawa hili jambo, nataka nikuoneshe nini kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 23 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamuita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kuomba mlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi yako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akamwagiza, usimwambie mtu yoyote kwamba umeniarifu haya. Hiki ni kisa ambacho Mtume Paulo akiwa anaendelea kuhubiri Injili, Wayahudi ambao walikuwa ndio namba moja kwa kupinga habari za kufufuka kwa Yesu, ambao walikuwa wanampinga Yesu kama mwana wa Mungu, Wanakataa kwamba Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Na baada ya Yesu kufufuka, wao ndio ambao walikuwa wanapambana, Wayahudi na baadhi ya wazee pamoja na Mafarisayo na Masadukayo na wale waliokuwa washika dini, wafia dini, walikuwa wanapambana pamoja na kikundi cha wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanahubiri Injili kwa kipindi hicho. Lakini Mtume Paulo kipindi hicho alikuwa anaitwa Sauli, akiwa ni mmoja kati ya vijana waliosoma dini na vitabu, walikuwa na elimu ya juu sana. Yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao walitumika kwa ajili ya kuliangamiza kanisa. Inafika majira Mtume Paulo anatakiwa kuuawa na wale ambao walikuwa wanapinga kwa habari ya Paulo kuhubiri Injili. Na kisa ambacho kinawafanya watake kumuua Paulo ni baada ya kugundua ya kwamba Paulo na yeye amekiasi kikundi cha wale waliokuwa wanalitesa kanisa. Kwa hiyo Paulo yeye, kwa sababu alikutana na Yesu wakati anaenda Dameski kwenda kutafuta kibali cha kulitesa kanisa, na akajikuta anabadilishiwa gia hewani, akabadilisha lengo alilokuwa nalo la kulitesa kanisa, na badala yake Paulo akawa ni mmoja kati ya wale waliokuwa wanahubiri Injili ya Yesu Kristo. Sasa wale ambao walikuwa ni watu wake aliokuwa akishirikiana nao, ambao ni wafia dini, wakiwepo watu ambao ni wenye itikadi na imani kali ya kidini, lakini wakawa wamepanga njama pamoja na kundi kubwa la Wayahudi zaidi ya watu 40, wakatafuta namna ambavyo wangeweza kumuua Mtume Paulo. Kwa zikasukwa njama, na njama mojawapo ilikuwa ni kuzungumza na kiongozi ili aweze kumtoa kwenye selo yake, maana Paulo alikuwa amefungwa, waweze kumtoa, kumshusha sehemu ambako watakuwepo hao watu, ili akapate kuzungumza nao, na baada ya kuzungumza nao wao waweze kumuua. Hawa jamaa walikuwa wameweka kiapo na wameapa kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka pale watakapokamilisha jukumu la kumuua Mtume Paulo. Sasa wakiwa katikati ya hizo njama za kutimiza adhima yao, hawa wakiwa wametengeneza kila aina ya mbinu, maandiko yanatueleza kwamba akatokea mjomba wake Paulo, ambaye yeye alizipata taarifa za kuotea kwao, na yamkini wakati wanapanga hiyo mipango, walipanga mipango wasijue ya kwamba yeye alikuwa mjomba wake Paulo. Kwa wakiwa wanaendelea kupanga mipango, huyu mjomba akamfata Mtume Paulo na kwenda kumweleza habari ya kuotea kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapelekewa taarifa ya kuotea kwao Mtume Paulo. Kwa hiyo Mtume Paulo anakuja kuokolewa na mjomba wake. Mjomba anatumika, mjomba wa Mtume Paulo anatumiwa na Mungu kuja kumsaidia Paulo asije akauawa na ndugu zake, asije akauawa na Wayahudi. Na mimi niko hapa kukwambia, katika maisha ulio nayo unahitaji mtu mmoja atakayesimama mbele zako juu ya maisha yako kama alivyokuwa mjomba wake Paulo. Kuna mahali mnanielewa ninachosema? Nataka kusema na mtu mmoja ni kwamba kwenye haya maisha unahitaji mtu mmoja. Unahitaji mtu ambaye kwa namna yoyote atakuwa yuko tayari kutokukubali wewe usemwe kwa ubaya. Unajua tumezungukwa na watu ambao tuliamini ni watu sahihi kwenye maisha yetu, lakini asilimia kubwa ya hao watu walivyoenda watu wengine kutusengenya kwao, wao nao waliongezea chumvi ili waendelee kusikia namna ambavyo tunasengenya. Asilimia 90 mpaka 99 ya watu wanaotuzunguka Wanafurahia kusikia sisi tunaposemwa vibaya na tunavyopangiwa njama za kuanguka kwetu. Ni wachache sana ambao wanaweza kuvumilia. Ni wachache sana ambao hawatavumilia kusikia unazungumziwa mabaya na mtu mwingine. Ni wachache sana ambao wanaweza wakapigana baada ya kusikia unasemwa vibaya. Ni wachache sana ambao wanaweza wakakurudia wakakwambia kwamba kuna njama unapangiwa. Wengi watakuangalia na wako karibu na wewe. Mtu sahihi kwenye maisha yako hatakubali upangiwe njama mbaya. Narudia, mtu sahihi kwenye maisha yako hatokubali upangiwe njama mbaya. Niamini mimi. Akishaona kuna njama zinapangwa juu ya maisha yako, yeye atasimama kupambana kwa ajili yako. Yeye atasimama kuhakikisha kwamba anakuja kukupa siri juu ya wale ambao wanataka kuanguka, kukuangusha, wale wanaokuwazia uanguke. Lakini tumekuwa na watu ambao hata kama atasikia mipango miovu juu ya maisha yako, hata kama atasikia watu wameweka kiapo wanatamani kuona unaanguka, yeye pia anaweza kasaidia kupanga njama za kuangushwa kwako. Asilimia kubwa ya watu wanaotuzunguka tulidhani wanatupenda na kututhamini, lakini si watu waliokuwa wanatupenda, ni watu ambao walipenda tulichobeba. Kwa walikaa karibu na sisi si kwa sababu wanatupenda kiwango cha kutupigania, si kwamba walitupenda kiwango cha kutamani sisi tuvuke. Walikuja kwenye maisha yetu kwa sababu walitaka fursa, na wakiamini ya kwamba baada ya muda hiyo fursa yao itakapoisha wataondoka na watakuacha kama ulivyo. Mtu uliye naye una uhakika ni mtu aliyeletwa kwa ajili yako, kwa sababu siku zote katika maisha tuliyo nayo Mungu anatumia mtu kwa ajili ya kukusaidia. Mungu anatumia mtu kwa ajili ya kukupigania. Mungu anatumia mtu kwa ajili ya kukuvusha kwenye eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuombea watu wanaokuzunguka, kwa sababu wanaweza wasisimame kama mjomba wake Paulo, wakasimama kama Wagalatia 4:2. Wakasimama kama Wagalatia 4 ni 2:4. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na akupe neema. Mungu na akupe neema. Andika pointi hii. Mjumbe yeyote anayebeba kusudi la Mungu kwa wanadamu huwa ni miguu ya Mungu. Hivyo tunapomuomba Mungu juu ya changamoto yoyote, Mungu hutuma wajumbe wake kwenye maisha yetu. Narudia, mjumbe yoyote anayebeba kusudi la Mungu kwa wanadamu huwa ni miguu ya Mungu. Hivyo tunapomuomba Mungu juu ya changamoto yoyote, Mungu hutuma wajumbe wake kwenye maisha yetu. Narudia kwa mara ya mwisho. Mjumbe yeyote anayebeba kusudi la Mungu kwa wanadamu huwa ni miguu ya Mungu. Hivyo tunapomuomba Mungu juu ya changamoto yoyote, Mungu hutuma wajumbe wake kwenye maisha yetu. Andika Isaya sura ile ya 66 mstari wa kwanza. Isaya sura ile ya 66 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Ninarudia. Anasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Anasema mbinguni ni mahali pake pa kiti cha enzi, lakini duniani ni mahali pake pa miguu. Manake kwa nini anasema duniani ni mahali pake pa miguu? Anamaanisha ya kwamba mahali pake pa miguu as in how Mungu anapotembea duniani, tunaposema tumemuona Bwana, mara nyingi utaona kuna mtumishi wa Mungu amekuja na ametumiwa na Mungu kuweza kudhihirisha matendo ya Bwana kwenye lile eneo. Haleluya. Unaposema nimemuona Bwana, manake umemuona Mungu kupitia watu. Jana nilikwambia na siku kadhaa nimekuwa nikikwambia mara kwa mara, tunamuona Mungu kupitia watu na tunamuona shetani kupitia watu pia. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji msaada. Moja kati ya kitu ambacho nataka mkione kwa umakini ni kwamba unapomuomba Mungu juu ya jambo lolote, kitu ambacho utakuja kukiona kwenye maisha yako ni watu wanainuliwa kuja kukusaidia. Jana nilizungumza, watainuka watu aidha kwa kuja kukupa fedha, kukupa mtaji, au watainuka watu kwa ajili ya kukukopesha. Lakini unapomuomba Mungu juu ya jambo lolote, Mungu anafanya kazi kupitia watu. Kwa hiyo ulikuwa unaomba upate fedha, alafu ghafla akainuliwa mtu akakuletea fedha. Ile tunasema tumemuona Mungu, manake Mungu amekutembelea kupitia mtu wake. Sasa yule mtu aliyekuja kuja kutimiza kusudi la Bwana baada, yule mtu tunasema ni miguu ya nani? Ya Mungu. Anaposema duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu, manake anatembea kwa kutumia watu ambao ni watendakazi wake. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, kusudi kubwa la Mungu baada ya mwanadamu kuokoka ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na tunapozungumza kwa habari ya kutimiza mapenzi ya Mungu, tunazungumza kwa habari ya kulitumikia kusudi la Bwana kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Nisikilize vizuri. Unapoambiwa nenda katimize mapenzi ya Mungu, mahali popote unaposikia kutimiza mapenzi ya Mungu, nisikilize, mahali popote unaposikia neno kutimiza mapenzi ya Mungu, maana yake ni kwamba huyu mtu anayetimiza mapenzi ya Mungu ni anafanya kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yapo kwa watoto wake, yapo kwa watu wake. Kwa hiyo mtu yoyote anaye unaposikia anasema anatimiza mapenzi ya Mungu, huyu mtu ni anaifanya kazi ya Mungu yeye, si kwa faida yake, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo huyu mtu anafanyika kuwa kusudi la Mungu, analitimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Unaposikia mtumishi wa Mungu yoyote anamtumikia Mungu kwa ajili ya watu wake, na ndio maana kwa wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi, Wakati Yesu anaelekea kulitimiza kusudi, moja kati ya jambo alilolifanya ni kuwaosha miguu wanafunzi wake. Petro alikataa. Petro alivyokataa, Yesu akamwambia, imenipasa nifanye hivi kwa sababu aliye mkuu ni lazima awe mtumishi wa wengine. Unaposikia mtumishi wa Mungu yoyote, huyu ni mtumishi wa watu kwa ajili ya Mungu, au ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya, yaani ni lazima ushughulike na maisha ya watu wengine ili hao watu wamjue Mungu. Sijui kama naeleweka. Amen. Unapomsikia Sitta Majani anatimiza kusudi la Mungu, hawezi kutimiza kusudi la Mungu kama hamna maisha ya watu wengine anaowagusa. Manake mtu yoyote ambaye anatimiza kusudi la Mungu hatimizi kusudi la Mungu kwa ajili yake, anatimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Maandiko yanatusisitiza kumwamini Yesu Kristo na kuwa mwombaji unayejiombea wewe peke yako haitoshi kukupeleka mbinguni, bali kama utayatimiza mapenzi ya Mungu aliye mbinguni itakuwa ni garanti kubwa ya kukupeleka mbinguni. Utasema mtumishi imekaaje? Anasema si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu. Unajua anayesema Bwana Bwana ni yupi? Ni yule anayeomba sana. Kwa sababu kila saa analitaja jina la Bwana, Mungu uliye hai. Anataja Bwana Bwana kila saa. Manake this guy ni muombaji mzuri, lakini uombaji wake hasaidii maisha ya watu wengine. Kwenye maombi yake yeye anajiombeaga yeye tu na familia yake na nyumba yake, yeye peke yake. Manake Ukristo wake na kuokoka kwake hajaleta faida kwenye ufalme wa nani? Hawa ndio wanaitwa, wanasema Bwana Bwana. Anasema si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali yeye ayatendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Unapokuja kwenye kuyatenda mapenzi ya Baba aliye mbinguni, ama kuyatimiza mapenzi, kuyafanya mapenzi ya Baba, manake mapenzi ya Baba yanakamilika kwenye kusaidia watu wengine waifikie toba, yanakamilika kwenye kuwasaidia watu wengine wapone waliokuwa katika mateso. Kwa sababu anaweza kawepo mtu mmoja anaomba ugonjwa fulani umwachie, na amemuomba Mungu kwa muda mrefu, halafu wewe tayari Mungu ameshakupa hiyo anointing. Mungu anakuhitaji wewe usimame, uwe miguu yake, uende ukaguse maisha ya yule mama, ukaguse maisha ya yule baba. Ukienda ukamwombea yule mtu akapona, na alikuwa anasubiria msaada kutoka kwa Bwana, tayari wewe unahesabika ni kwamba umetimiza mapenzi ya Bwana. Maanake umemfanya Mungu kufanya kazi yake kwenye lile eneo. Kwa sababu Mungu anahitaji kuwaokoa watu, Mungu anahitaji kuwaponya watu, lakini anakusubiri wewe usimame kama mtendakazi wake ukatimize kusudi. Na wewe umeokoka, umejifungia ndani. Unajua kuna watu wengi wamekufa na wewe ulitakiwa kuwaongoza sala ya toba. Kuna watu wengi wamekufa na wewe ulitakiwa kuwaombea. Kuna marafiki zako ni wengi uko nao, hujawahi kuwashuhudia kwa habari ya Kristo. Wewe unasali, una marafiki zako hawasali, na haujawahi kuwashuhudia hata siku moja. Manake wewe hujafanyika kuwa mtendakazi. Kuokoka ni jambo jingine na kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni jambo jingine. Lakini anayekwenda mbinguni ni yule anayetimiza mapenzi ya Baba. Nakwambia ukweli. Ukitaka kuamini ninachosema, nenda kawafuatilie wenye talanta, waliogawiwa talanta kwa idadi tofauti tofauti. Kuna mmoja yeye alikuwa mwaminifu lakini alikuwa mvivu. Alikuwa mwaminifu lakini alikuwa mvivu. Alichukua talanta yake moja, yeye akaenda akaichimbia chini.
Huyu ni mtu aliyeokoka, ana kipawa, lakini hajawahi kumhubiria hata mtu mmoja kwa habari ya kuokoka. Yupo tu. Akija kanisani anakuja kama amekuja kupiga picha. Hajawahi kufanya hata mtu mmoja akaja akaokoka kama yeye. Akitaka kuja kanisani anachomoka yeye kama alivyo, anakuja kanisani. Hana hata mtu wa kumwambia kupiga simu. Ikiwa watu wanapokwenda kutazama mpira wanapigiana simu, oya tunakutana wapi leo tukaangalie mpira. Ikiwa watu wa dunia hii wanapokwenda disco na kwenye miziki wanatafutana. Ikiwa watu wa dunia hii wanapokwenda kwenye harusi hawaendi peke yao, wanapitiana, wanaenda kwenye harusi. Kwa nini kanisani unachomoka wewe peke yako? Ole! Kwa sababu hauna tunda hata moja mbele za Bwana. Maandiko yanasema mti usiozaa matunda hukatwa. Tangu umeokoka hauna hata mtu mmoja uliyewahi kumshuhudia. Alafu Yesu anakuja anasema mti usiozaa matunda hukatwa. Manake Yesu anataka wewe uwe ni mmoja kati ya watu watakaoweza kushawishi na kushauri watu kuja nyumbani mwa Bwana. Kila mmoja ajifanyie self evaluation. Una watu wangapi mpaka sasa? Una watu wangapi mpaka sasa ambao ulishawafanya wakaokoka hata kwa ushauri, wakawa tayari kuja kanisani? Ukifuatilia hakuna hata mmoja zaidi ya wewe na nyumba yako. Anasema si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali yeye anayeyatimiza mapenzi ya Mungu. Manake yule ambaye anafanyika kuwa miguu ya Bwana. Jana nikakwambia kitu kimoja. Tunapotafuta watu sahihi na kuwaita kwa jina la Bwana waje kwenye maisha yetu, watu sahihi ambao wamebeba hatima ya maisha yetu, ukumbuke na wewe unatakiwa kuwa hatima ya watu wengine. Lazima ukubali process iende. Kama unamwambia Mungu, Mungu niinulie watu watakaonisaidia kusimama kwenye maisha yangu, wewe uwe wa kwanza kufanyika kuwa mtu utakayefanya wengine wasimame. Unaomba kabisa, una aibu kwa nguvu kabisa, waje watu sahihi. Je, wewe ni sahihi kwa watu? Watu wangapi wameokoka kupitia wewe? Watu wangapi wamevuka kwenye maisha yao kupitia wewe? Umeshauri marafiki wangapi? Huwa ninawa challenge watu kwenye harusi. Ikitokea una harusi, una watu wangapi ambao unaweza ukawaalika wakaja kwenye harusi yako? Tuachane harusi ni mbali, birthday. Una watu wangapi wanaweza wakaja kwenye birthday yako? Wengi. Wengi. Lakini je, katika hao wote ambao ni watu 100, watu 50, ni watu wangapi ambao ulishawahi kuambia wewe mwenyewe ukawaalika kuja kanisani? Umejitahidi sana, wawili watatu, na wao walivyokuja hukutaka hata kuwafuatilia wanaendeleaje, ukawatelekeza. Leo wamerudi nyuma, wala huwapigii simu tena kuwauliza. Lakini kuna watu wamewang'ang'ania marafiki, wanapitiana kwenda baa, wanapitiana kwenda kwenye madangulo ya wanawake wanaojiuza. Mtu haendi peke yake, anaenda na company. Wanapitiana kwenda kubeti, wanapitiana kwenda kwenye harusi, wanapitiana kwenda kutazama mpira. Na kama huwa wanaongozana kila siku, watatu, wanne, watano, siku mmoja kibisi asipokuwepo wanampigia simu, oya vipi leo kumepoa mwanangu, uko wapi? Wengine wanapitiana kwenda kuangalia sinema mahali. Lakini wewe unakuja kanisani peke yako, hauna mtu uliyewahi kumshuhudia, hakuna mtu ambaye ameiona neema ya wokovu kupitia wewe. Wewe unapiga kelele, unamwambia Mungu niinulie watu sahihi wa kuinuka kwangu. Mungu akiangalia wewe hujawahi kufanyika kuwa mtu sahihi wa kushauri mtu aje kanisani. Wale uliowaleta uliwaacha na ukawatelekeza, na hujawahi kuwapigia simu wala kuwauliza kwamba mko wapi. Yesu anasema kama haki yenu itakuwa, haki yenu haitazidi haki ya Mafarisayo, hakuna atakayemuona Mungu. Na mimi ninakwambia wajibu wako ukizidiwa na wajibu wa watu secular, watu wa dunia hii, nakwambia hautamuona Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema mti usiozaa matunda hukatwa.
Moja kati ya kusudi ambalo Yesu alikuja kuwaokoa wanadamu, anasema maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi, nikawaweka ili mpate kuzaa na matunda yapate kuishi. Manake swala la kuzaa ni swala jingine na swala la matunda kuishi ni swala jingine. Swali, una matunda gani mpaka sasa katika maisha yako ya wokovu? Mwimbaji mmoja akaimba, mbele zake Mwokozi wangu, je nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja, je nisimame hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ule wimbo sio wa sadaka. Nikwambie ukweli. Mbele za Mungu utakaposimama utaulizwa ulipopata neema ya wokovu, watu wangapi waliokoka kupitia wewe? Maana utafananishwa na mtu aliyepewa talanta, aliyepewa kipawa, alafu kikapotea. Hakuna mwanadamu aliyekuja duniani kuja kuzulula. Hakuna aliyekuja kula na kuishi ili afe. Kila mtu aliletwa duniani kwa ajili ya watu wengine. Nisikilize mimi. Kila mtu, uwepo wako duniani hapa ni kwa ajili yetu sisi. Na uwepo wangu hapa duniani sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Na ndio maana mtu anapokufa tunasema pengo lake halitafanya. Manake kuna mahali angetufaa, leo hayupo. Manake kila mtu aliyeko duniani hapa, nataka nikwambie, maskini wa kiroho na wa kimwili, pale unapokuja kugundua kwenye maisha wewe unaishi ni wewe tu, hakuna mtu anakutegemea kwa lolote, kwa chochote, hata kwa kiroho. Yawezekana ukawa huna hela ya kumpa mtu, yawezekana ukawa huna fedha, lakini unatakiwa uwe na kitu, kama walivyosimama akina Petro kwenye mlango mzuri, wakasema hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama, inuka uende. Na mimi niko hapa kukwambia, yawezekana hauna fedha ya kumpa mtu, yawezekana hauna mali nyingi, wala hauna kampuni ya kusema utamwajiri mtu, lakini tazama, unaye Yesu. Je, Yesu uliye naye unamtumiaje kuhubiri watu ili wapate kumjua Mungu unayemwabudu? Kila mtu lazima awe na kitu cha kumpa mtu mwingine. Oh my goodness, I don't know if you catch this. Haiwezekani fedha huna, hata neno la kumwambia mtu aokoke huna. Ukija kanisani kama umekuja kuota moto, rafiki yangu, peke yako unakuja kama mchawi kanisani, kama unaenda kuanga. Serious, ni aibu kubwa. Unakuja peke yako peke yako, huna marafiki, unazidiwa na watu wa duniani. Hebu angalieni watu wanaokwenda maharusini, vikundi vikundi wanaingia, wawili, watatu, wanne. Wewe ukichomoka huko kama mchawi peke yako, kwamba huna watu, huna hata uliyemshuhudia hata mmoja. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Manake wapo waliomwambia. Kwenye haya maisha yuko mtu ambaye unatakiwa kumshuhudia mmoja, yeye wewe ufanyike kuwa mlango kwa ajili ya maisha yake. Kabla haujamwambia Mungu niinue mtu sahihi kwa maisha yangu, lazima wewe ukubali kuinuka kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Unataka kuombewa tu upone, wewe umeombea watu wangapi? Moja kati ya kitu, unajua Mungu sio mnafiki. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaomba na wanaombewa hawavuki, kwa sababu wao pia unakuta wako makanisani hawajawahi kupiga magoti kusema leo tunaliombea kanisa, leo tunamwombea mchungaji. Ni rahisi sana kukuta mchungaji Ana kondoo 1000, kondoo 3000, anachunga waumini zaidi ya 3000. Lakini wanaotokea kumwombea mchungaji wanaweza wasizidi watano. Lakini mchungaji anaombea watu zaidi ya 3000. Manake mchungaji amefanyika kuwa msaada kwa watu 3000. Lakini wale watu 3000 wasipatikane hata mmoja anayemwombea kwa mzigo. Ukiona wanamwombea, asilimia kubwa wanamwombea kinafiki ili awasikie wanavyomwombea. Lakini akigeuza mgongo wasimuone, hawamwombei. Yapo makanisa ya aina hiyo ambayo watu hawawezi kumwombea, hawamkumbuki mchungaji. Na ndio maana fuatilia, mchungaji akianguka waumini wanamsema, lakini waumini wakianguka mchungaji anawatia moyo na kuwaombea. Halafu yeye akianguka, kwa nini? Kwa sababu yeye ni mmoja, anaombea zaidi ya watu 3000. Kwa hiyo akiondoka pale, vita alionayo ni ya mapepo na miungu zaidi ya 3000. Na by the way nikwambie, shetani anamuinda mchungaji kuliko muumini, kwa sababu anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kabla mchungaji hajainuliwa akuguse maisha yako yabadilike, unatakiwa wewe uinuliwe kwa ajili ya kugusa maisha ya mchungaji kwa kumwombea. Huna kitu cha kumpa, muombee mchungaji wako. Niko hapa kukwambia, kama unavyotaka wewe uinuliwe watu kwenye maisha yako, inuka kwanza wewe kwa ajili ya watu wengine. Kama wewe ni mbinafsi kuombea wengine, kama wewe huwezi kuombea majirani zako na mtaa wako, unatamani watu waanguke, alafu unataka mtu mwingine ainuliwe kwa ajili ya maisha yako, huo ni ushirikina wa aina nyingine. Huo ni uchawi usiokuwa na tunguli. Ulimwengu wa roho wa nuru hauhitaji ubinafsi. Unapokea sawasawa na unavyogusa maisha ya watu wengine. Watu hawajadaka. Ngoja nikuoneshe andiko hapo kwenye kitabu cha Luka. Nikupe andiko kwenye kitabu cha Injili ya Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta Mkristo eti anakuja kanisani kama mwanga, rafiki yangu. Unakuja peke yako, hunaga marafiki wewe. Hunaga ndugu wewe. Na hii ndio imepelekea asilimia kubwa ya watu sasa hivi mavuno ni fedha. Lakini mavuno sio fedha. Mavuno ni watu. Siku ya Pentekoste hawakupeleka fedha. Ilikuwa ni watu 3000 walivunwa wakajazwa Roho Mtakatifu. Watu 3000 walijazwa nguvu na Roho Mtakatifu. Lakini leo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, wanajua wewe tukikwambia ukavune watu ulete nyumbani mwa Bwana ili upate kubarikiwa, huwezi kuvuna. Kwa matokeo yake wanakubadilishia mchezo, mavuno yanageuka kuwa fedha na mali. Lakini siku ya Pentekoste, ngoja nikwambie ukweli, siku ya Pentekoste ilikuwa sio siku ya Mungu. Pentekoste ilikuwa siku ya wapagani, Wayahudi ambao walikuwa wanashiriki hiyo siku, kwa sababu Pentekoste maana yake ni 50. Pentekoste maana yake ni 50. Na ile siku wale watu 120 ambao Yesu aliwaacha akawaambia msitoke humu mpaka pale mtakapojazwa na Roho Mtakatifu. Aliwaacha wakiwa kwenye chumba. Siku ile ya Pentekoste, wakati Wayahudi wengine na mataifa mengine wakienda kusherehekea sikukuu ya Pentekoste, hawa walikuwa ndani wakimuomba Mungu. Walikuwa ndani wakiendelea kumuomba Mungu, na ndipo Roho Mtakatifu akawajaza. Na ndipo hapo siku hiyo watu 3000 walijazwa na Roho Mtakatifu. Manake mavuno yaliyopatikana kwenye hiyo siku ilikuwa ni mavuno ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ambayo mavuno hayo yalikuwa ni mavuno sio ya fedha wala mali, ilikuwa ni watu walikuwa wanaletwa kwa Kristo. Na mimi niko hapa kumwambia mtu mmoja, acha Ukristo wa kishirikina wakuja nyumbani mwa Bwana kama umelogwa au mchawi. Unakuja peke yako, unao marafiki, unao watu wa kuja nao, unao watu wa kuambatana nao kanisani. Sema amina. Manake hiyo jamii huko nje, marafiki wanaokuzunguka Ndugu wanaokuzunguka, majirani wanaokuzunguka, nao wanatamani hiyo neema ya wokovu ambayo wewe unayo. Usipowafanya waokoke, ipo siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu, utadaiwa hizo nafsi ambazo unazipuuza, hautaki kuzipa habari njema ya ufalme wa Mungu. Usijihesabie haki peke yako, hao walioko huko pia wanahitaji kuokolewa. Inuka usimame kama mlango, ubebe hatima ya watu wengine wamjue Kristo. Mti usiozaa matunda hukatwa. Kama hautainuka kwa ajili ya kufanyika kama mlango kwa wengine, sahau Mungu kukuinulia mlango. Watu secular wanakuambia what goes around comes around. Chochote unachokifanya wewe huwa kinarudi kwako kama kilivyo. Ni watu wangapi umegusa maisha yao? Ni watu wangapi umegusa maisha yao? Ni watu wangapi wamebadilika kupitia wewe? Ni watu wangapi leo wanaweza wakasimama wakasema asingekuwa mama fulani, asingekuwa mzee fulani, asingekuwa fulani, nisingekuwa hapa. Watu wangapi ambao umewabadilisha, aidha kiuchumi ama kiroho? Ni sawa, yawezekana hauna fedha ya kuwapa, yawezekana hauna mali ya kuwapa, basi washuhudie wapate kuokoka kama wewe. Wafuatilie, fate, kwa nini umerudi nyuma? Pigia watu simu, waambie twende nyumbani mwa Bwana. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Na Wakristo wote wanaonifuatilia dunia nzima, nawaambia ukweli, mavuno sio fedha, mavuno ni mioyo ya watu. Watu wengi sasa hivi makanisa yanagombea waumini, yanagombea waumini. Unafikiri hizi propaganda wanazoinuliwa watumishi wengine ni nini? Ni vita ya waumini. Ni watu wangapi ambao mpaka sasa hawajaokoka? Ni watu wangapi mpaka sasa wanatakiwa waokoke? Watu wangapi wako mabarabarani mpaka sasa hawajashuhudiwa habari njema za ufalme wa Mungu? Kanisa limejifungia ndani. Watu hawataki kutoka kwenda kushuhudia habari za Kristo. Kanisa halitaki kusimama kwa ajili ya watu ambao hawajamjua Kristo. Zimebaki propaganda za kupigana vijembe wao kwa wao, lakini watu wameshindwa kusimama na kweli. Tumeagizwa twende tuipeleke Injili. Mavuno yamegeuka kuwa fedha badala nafsi ya watu. Watu bado ni mateja barabarani, mabinti wanajiuza, watu wanahangaika mitaani. Wengine sio dhambi tu, mapepo na shida na changamoto. Kwa nini sisi kama kanisa tusiinuke kwanza kwa ajili ya wale walioko nje, tufanyike kuwa mlango kwa ajili yao, kuwaleta nyumbani mwa Bwana? Lakini sisi tumekuwa wa kujifungia ndani, alafu tunaomba Mungu atuinulie watu sisi. Huo ni ushirikina. Yaani kama wewe hujainuka kufanya watu wengine wamjue Mungu kupitia wewe, watu wengine waokolewe kupitia wewe, alafu wewe unataka watu wainuke wakusaidie uvuke, huo ni ushirikina. Mwambie jirani yako, acha ushirikina. Badilika. Badilika. Acha kuja kanisani kama mchawi. Unakuja peke yako, huna watu. Kwa nini kwenye mpira mnaenda wao kikundi? Mnapigiana simu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kwenye mpira mnaenda kikundi? Sio kwenye mpira, mpaka kwenye vikoba mnaenda kikundi. Bwana asifiwe. Kwa nini kwenye maeneo mengine mnaenda vikundi? Kwenye harusi mnaenda vikundi, mnapitiana, mnapigiana simu. Kwa nini kanisani unaenda kama mwanga? Manake mwanga siki wanakutana viringeni, hawezi kupitiana, wasije wakastukiana, wanaenda kwa siri. Kwa nini unakuja kwa kujificha? Mwambie jirani yako, acha ushirikina. Mwambie acha ushirikina. Unao watu wa nyumbani mwako. Kuna wengine wanakuja kanisani na nyumbani kwake ameacha watu. Beba familia yako. Tunaweka challenge mwaka huu, hatutaki kumaliza Mwaka huu kishirikina. Mwambie jirani yako, mwaka huu hatutamaliza, mwaka 2024 hatutamaliza kishirikina. Sitaenda kanisani peke yangu. Lazima nitafute company ya kutoka nayo. Ng'ang'aniza mtu uje, kama mtu wa nyumbani mwako tafuta mtu. Lakini angalau upate hata mtu wawili watatu, beba njoo nao. Unaenda kama unaenda kuroga mwenzangu, yani kama unajificha peke yako peke yako, no, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.